Nafikiri kuna kitu kingine hapa. Binti kanamwambia, akashtuka. Akataka kukunya hapo, akataka kukojoa, akataka kufanya kila kitu hapo kwenye kiti. Akawaza sasa mwanajeshi narudi kwa mwana, na watu wameshatoa taarifa tayari kwamba binti yako amechukuliwa na mwanaume hivi na hivi, na amechukua begi na nguo na kila kitu. Na mnajua wanajeshi wanavyojua sheria na kuiweka. Akatoa tangazo, ilani, maelekezo, barua, nyaraka kila mahali na ukoo mzima. Nisikilize, atakayempokea ampokea akiwa amekufa, sio akiwa hai. Lakini akiwa hai msimuone. Mimi siwezi kusomesha mtu, siwezi kuishi na mtu nikamlea nikamfikisha hapa, nampa mpaka kazi ya duka bure tu, hakutoa pesa yoyote. Anachukuliwa na vinyamkera, anaondoka kwangu tu kienyeji. Huyu mwanajeshi anajua lazima utoke kwangu kisheria, sio kihunihuni. Hapa ni kwangu. Mtoto wangu unaondokaje tu nasema nimeenda kuolewa bila taarifa yangu? Ni ujinga. Usikanyage hapa, umekuja mfu, pengine mfu ndio nitakupokea. Lakini ukiwa hai usije hapa. Binti ametangazia ukoo wote, simu zimepigwa, changanyikeni, funga milango yote. Yaani binti amejimaliza hivyo, hakuna dawa, hakuna hata ndugu mmoja atakayesema njoo. Anasema nao utakayempokea, mimi ni mwanajeshi, siogopi kuuawa, nitakuua tena nao huyo mtu, na usije kufanya makosa ya kumpokea. Na hakuna wa kumshauri, ni mwanangu. Unajua kilichotokea? Binti akaisha kukojoa na kunywa kwenye kiti, akaamua ndivyo imetokea, kwa sababu baba amesema hakuna pa kuingia tena. Samahani kijana, tutaendelea tu kuishi, nimeamua kuolewa. Akaanza maisha kwenye kichumba hicho, kutoka kwenye familia ya kitajiri mpaka hapo, na maisha yakaendelea magumu, haijatokea duniani. Yeye ndiye anakuja anaangalia ng'ombe, mara zimechungwa zimeletwa, sijui nje akamue. Ndio maisha ya kwanza, kamua ng'ombe, hajui chochote. Na anaambiwa kamua hivi, kamua hivi, fanya hivi, safisha zizi la ng'ombe. Yaani ndio akaanza kujua. Amejua kulea kucha sana na nini, sasa ameingia kwenye maisha. Yalimuia magumu kwa sababu hakumchunguza huyu mtu ni nani. Hebu nirudi hapa. Hata watu wengine wameshindwa kwenda na Yesu na mahusiano yao yanasua kwa sababu hawakuchunguza maandiko. Unajua unapookoka, hebu some hizi nyaraka za kwanza za Paulo hizi za Waefeso, wa Kolosai, soma zote, wa Filipi. Hebu elewa matakwa ya huu ufalme. Sasa umekuwa kiumbe kipya. Sasa unaelewa? Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Isaya unaisoma, unaelewa misingi yake ni hii. Sasa nimehesabu mambo yote kwa mavi. Wewe umehesabu yote kwa mavi. Yaani uelewe. Aha, kumbe ndio hivi. Tuendelee na safari. Umeshaelewa kila kitu. Naenda kumaliza. Ndipo unaingia kwa nguvu zote kwenye ufalme huu. Ukiwa umejua matakwa ya ufalme, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Mungu anapenda moyo utoao kwa furaha. Kutoa itakuwa ni furaha, sio kulazimishwa, sio kuona pesa zako zinatumika vibaya kanisani. Yaani lazima uelewe vyote, sio kiroho tu, mpaka mwili. Na uelewe ndoa zinasemaje. Biblia imeandika kwenye Wakorintho habari ya ndoa. Yaani kile kitu kimeandikwa huko. Hakuna, yani kuna kitabu, vitabu vingi. Lakini hiki ndio kitabu kizuri. Kimeandika kila kitu cha maisha ya mtu. Kwa hiyo ukishajua ni matakwa yake, imeingia. Nitakubali. Nitafuata haya matakwa. Nimeacha wanaume, nimeacha pesa, nimeacha nini. Hii njia iko sawa. Unaiona imenyooka inavyoenda sasa umeelewa sasa. Na mahusiano yako dira yake itakuwa ni hicho ulichokielewa kuhusu ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa niseme vitu vitatu vinne ambavyo nitakiwa vizingatie sana. Sasa ukishaingia kwenye ufalme ni lazima usome neno la Mungu kwa wingi. Nafikiri kuna mtu anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama usome neno la Mungu unataka uweje kwenye ufalme huu? Namba 2, omba sana. Soma neno la Mungu sana, pia uombe sana. Ndio maana hapa asubuhi umekuta tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtumishi wangu wa Mungu Abigail anawaza, Watu wanaomba muda mrefu hivi. Bwana asifiwe. Unalala kidogo, unaamka kidogo, watu wanaomba. Nini maana yake? Omba sana. Amen. Huu ndio ufalme. Hudhuria ibada. Msikose kusanyika kama ilivyo desturi ya nini? Ya watakatifu. Sawa. Tunapokusanyika hivi haujapata faida ya kuwa hapa. Niseme niulize swali. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona Abigail, ingekuwa unaishi pengine Usagara, tuna ibada ya Jumatano na Ijumaa na unakuja naye Jumapili, alafu unapokea mambo kama haya. Unaona kuna kitu, sijui kama leo umepata faida. Leo umepata faida kuja ibada. Umepata faida. Ndio maana ya kukusanyika. Unakusanyika kwa sababu ipo faida yako tu. Yaani upende usipende, ukishaingia ibada hiyo kuna faida yako. Tena kwa ajili yako tu ipo faida. Kila mtu hapa amepata faida yake. Hata huyu anasikiliza hapa. Usifikiri kwamba anaenda draw kwa umri huu. Kuna kitu kinaingia kiroho, kinaingia.
Amen.
Msikose kukusanyika. Sasa ukianza kukosa ibada, umeshakuwa dhaifu, huwezi kuwa na nguvu kwenye ufalme. Maana ndio desturi za ufalme huo, mnakusanyika. Hata wachawi nao wanakusanyika vikao bwana. Sawa, kabla hawajaamua kwenda kumloga fulani, wanatuma nani agent sijui nani aende ammalize, wanakuwa na vikao. Na sisi tunakuwa na vikao hapa ili kupanga ajenda za ufalme wa Mungu na kuziendesha na kusema mwezi wa 6 tunataka tufanye 1 2 3.
Amen.
Na sisi tuna ajenda zetu hapa na tuna vikao vyetu kiroho, na ndio tunakuja kwenye ibada pia tunafundishana kiroho ili tutoke hapa tukiwa wanajeshi. Tunafundishana kwenye ibada. Usikose ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kitu kingine, usikose mafundisho ya kiroho.
Amen.
Mtawafundisha, si ndio? Mwafanye kuwa wanafunzi na kuwafundisha haya yote ndiyo waagiza, si ndio? Usikose mafundisho. Mafundisho ni nini? Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja kwenye ibada, sawa? Lakini kuna muda unaweza kutengwa. Mfano ukisikia kuna semina ya wanandoa, semina ya vijana, semina ya wahudumu wa Injili, si unaenda? Ukishafika unasikiliza nini? Mafundisho. Hiyo itakusaidia kuwa imara kwenye safari yako ya ufalme. Alafu kitu kingine, jifunze kwa watumishi wa Mungu na wazazi wa kiroho. Hii ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kwenda tu wenyewe. Unajua hii safari watu hawajui. Siku mtu amekosa mbingu ndio anajua. Wewe hivi nilikosa mbingu kwa sababu kuna wakati mtu fulani ananiambia anifundishe hivi nikae na Mungu nikakataa. Unaona sasa? Hivi unajua kuna watu watasema hivyo siku ya mwisho. Nilienda kanisa fulani wakaniambia baada ya maombi niwe nakaa nafundishwa, nikakataa. Alafu nikaenda. Nilipoondoka nimeshindwa hapa hivi kanisa limeshanyakuliwa. Niko ai ai ai. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipookoka nyumbani kwetu nilisumbuliwa sana. Walinikataa, hawakunielewa, nilibaki peke yangu. Nguvu yangu ilikuwa wapi? Nilikuwa sijui neno wakati huo. Nimekuja kulisoma neno baada ya kumaliza form 4. Biblia yote kaisoma mwanzo mpaka Ufunuo. Lakini kabla ya hapo ilikuwa nilikuwa natoka naenda kanisani, nikipata mateso na mambo yaeleweki nyumbani naenda kwa pastor. Namuuliza mchungaji, hivi hivi na hivi na hivi na hivi ndio ilivyo kwenye safari, au niambie kwa nini iko hivi? Kama nilivyokuambia, niliudhiwa na kutukana na kusemwa na kutengwa. Sawa? Nilipokimbia kwa pastor akaniambia imeandikwa. Nikafungua Mathayo sura ya 5 Pale mishoni, kwa sio mishoni, kwenye sura ya mstari wa 11, 10, 11, ndivyo walivyofanyiwa manabii waliowatangulia. Nikasema hata mimi sio nabii. Mimi tu nimeokoka tu. Sasa kumbe manabii walipitia haya. Basi hamna shida. Kumbe ni safari nzuri. Yaani ananiambia tu neno napona. Nikija na hili anasema neno. Nikija na hili nikaendelea. Sasa kama asingekuwepo huyo mchungaji, ina maana ningefeli. Sababu hakuna mtu angeniambia. Sasa kuna watu wanajiendea viroho vya ajabu. Naita kiroho cha vichaa. Umeshaona mtu wa kiroho lakini ni kichaa. Yaani anaendaenda tu, anaendaenda tu. Alafu hana msingi wowote, haelewi popote, hafundishwi popote. Yeye anasema ameokoka anaenda mbinguni. Hao watu waangalie. Hata wakikufundisha wanakufundisha uongo. Ni lazima ujue kuna wakati utahitaji kuelewa jambo na wewe hulijui kuhusu ufalme, na kuna watu waliingia wakatangulia na wamo humo. Mimi nimekuja Kasulu mkiwa wadogo, sawa? Sasa leo utaniambia wewe utanizidi kwenye akili za kiroho na ufahamu wa kiroho na mafundisho ya kiroho. Kweli nikusimamisha hapa mwezi mzima usimame, alafu useme utafundisha kama mimi, ni kitu hakiwezekani. Na kuna mambo nayajua huyajui. Si kwamba ni special maalum, neema, umri kwenye kiroho, tumepewa jukumu gani pia la kuelekeza watu, si ndio? Sasa kama utakuja ushindwe kuelekeza, ukae tu unajiendea, ni kosa kubwa sana kiroho. Kuna vitu hutovijua, mtumishi wa Bwana, hutovijua, na Mungu hatakupa kwa sababu haikutakiwa akupe wewe kama wewe. Ilitakiwa vipite mfereji fulani vije kwako. Koki ifunguliwe unywe wewe. Wewe sio koki. Koki ni tofauti na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jifunze kukaa kwa watumishi wa Mungu, wafundishe, wakuelekeze maswali ya magumu ya kiroho na ya maisha. Uliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upate kuambiwa hii njia tunapita hivi, hatuendi hivi. Hey. Mimi nimeokoka naenda mbinguni, najiendea, najiendea. Tutajiendeanga hivi mpaka lini? Na watu wanajiendea mpaka jehanamu hawafiki. Na wanasema tunajiendea, lakini hawafiki uzimani. Kwa sababu kuna namna Mungu ameitengeneza. Yaani huu ufalme unavyouona umetengenezewa serikali. Mambo yote hafanyi rais wa Tanzania. Kwenye ufalme wa dunia, sawa? Mambo yote hafanyi waziri mkuu. Kuna wizara ya kilimo anafanya mwingine, wizara ya uhandisi sijui na nini, wizara ya barabara nini, TANROADS, mnajua mambo ya umeme na nini, nishati na nini, ni wa dini, sawa? Kila mtu na kulingana na usomi wake na ufahamu wake na maarifa kwenye jambo hilo anapewa, na wanatahiniwa ili wajulikane kama wanaweza kuhandle wizara fulani. Wewe hujui, wewe unafikiri anatakiwa tu mtu hivi hivi. Anakaa mpaka na waliotangulia wanamwambia yule anaweza wizara fulani fulani, maana wanasema tasnia yake, kila kitu wanafuatilia. Sasa na kwenye ufalme wa Mungu pia Mungu ameweka watu hivyo, sio kila kitu kitafanywa na mtu mmoja. Na hata unapokuja kiroho kanisani au kwenye huduma, hautajua kila kitu mwenyewe. Kuna vitu anawapa watu wakupe wewe, na wewe uviishi uendelee na safari yako. Sasa hicho kitu ndio kinatesa watu walio wengi, wanataka kujiendea na hawajui kwamba kuna vitu vitawashinda. Na si kwa sababu Mungu anashindwa, Mungu hajawahi kushindwa. Ila umeshindwa kwa sababu kuna njia umekatiza, umecross. Gari linakuja unapita na umeambiwa stop. Hata kwenye barabara huwa unaona imeandikwa, si ndio? Inawekwa ile nyekundu. Ukiona nyekundu mtu amefanya hivi alafu ni nyekundu, maana yake mwanadamu asipite, si ndio? Gari liende. Ikishakuwa kijani unaambiwa nenda. Sasa hizo huwezi kusema mimi navuka tu. Najiendea. Imeandikwa kwamba hapa msikilize mtu. Atakwambia cha kufanya. Na unaweza hata kulala ukawaza kitu, Mungu akamwambia kienda kanisani muulize mtumishi wa Mungu. Kwa nini Mungu anakuambia uulize mtumishi wa Mungu wakati anaweza kukuambia wewe? Haujanielewa nimesema nini. Kwa nini anasema ukienda kanisani muulize wakati anaweza kutokea hapo hapo? Kwani anayeongea si Mungu? Si aseme tu. Hivi vitu lazima mvielewe. Na ndio maana watu wamejichanganya sana, wakidhani ni mimi nitaenda tu. Jana mmoja akaja hapa, nimekuja kutubu, sijui nifanyeje nifanyeje, nikamwambia kaa hapa. Mwisho akatoroka hapa akaenda akaanza kujiita nabii tena. Sasa unaona hawa ndio tunasema sasa. Niwaambie ukae hapa hujaelewa chochote wewe. Hapo umetorosha na mwanamke. Mbona unataka kufanya vitu vya ajabu?
Kaa hapa nikwambie cha kufanya. Akaona hii sharti ngumu ya kukaa, huyu kaenda kujitukuza naye aitwa nabii. Nikwambie kitu, ukitaka uwe imara hapa, na sisi tuwasikiza watu mpaka leo. Kuna wakati naweka MB kwenye mtandao, kuna wahubiri mataifa makubwa nasikiliza wakihubiri, kuna vitu napata kutoka kwao, japo mimi nimeshakuwa mtumishi. Ni desturi ambayo hutoikwepa ndani ya ufalme wa mbinguni.
Amina.
Ameweka watu kwenye daraja mbalimbali, neema mbalimbali, viwango mbalimbali, na hawa watu watafaidiana mpaka Yesu arudi. Na hakuna siku tutakwepa hiyo ngazi. Ni moja, mbili, tatu mpaka chini kule zimejengwa ngazi, zilikuwa zinajengwa. Na kila mtu ukienda kwenye ngazi unakuta kuna watu wamesimama hapo wanakusubiri wakuambie cha kufanya. Ukienda ngazi ya pili unakuta kuna watu wengine wamesimama. Ukienda ngazi ile ya mwisho ni Mungu mwenyewe, unaenda mbinguni, umekuwa malaika. Ile ya mwisho ni unyakuo, tumeenda wote, hakuna mtu amebaki hapa.
Amina. Amen.
Lakini kabla hujafika, hizi ngazi zina watu. Utakuta mchungaji, utakuta mtume, utakuta nabii, watu wamekaa, wamesimama mara tano wanakuambia cha kufanya. Ndio kazi yao, kujenga mwili wa Kristo ili kazi ya huduma ifanyike, itendeke. Kwa hivyo hao mtume, wachungaji, walimu, hao wote watano, kazi yao sio kwenda kuvua tu. Wao wanaandaa watakatifu. Uelewe hivyo. Hizi huduma tano zinaandaa watakatifu. Na sasa ukikanyaga tu kwenye ngazi fulani unakuta kuna mchungaji. Ukanyaga nyingine unakuta kuna nabii. Huwezi sema navuka hivi vitu. Inakwenda hivyo. Hapa nimekutana na mtume. Sijamaliza. Ukipita hapo inaitwa mbingu. Hakuna mahali unaweza kupotea, umeshaingia. Ndani ya ufalme huu umeingia mwisho, ngazi ya mwisho ni mbingu yenyewe. Lakini hapa ameweka watumishi. Ndio maana hata yule mtumishi alipokwenda kuzimu, yule tajiri akauliza, hakuna hata mtu anaweza kutoka ambapo Lazaro yupo aenda akahubiri ndugu zangu waliobaki duniani, maana mateso nilionayo hapa sio ya utani. Wasije wakaingia hapa. Mungu akamwambia wewe, hakuna mtu anaweza kutoka hapa, ili bonde ni kubwa. Yaani kati ya wenye haki na watenda dhambi kuna bonde hapa. Alipo Lazaro na alipo na ulipo wewe kuzimu. Hapa ili bonde hakuna mtu anaweza kuvuka akapita. Na ndio maana kudanganya watu Paulo amenitokea ni uongo. Paulo hawezi kutokea aje kuhubiri duniani wakati sisi tupo. Aje kutoa maelekezo ya kiroho tena wakati aliandika akaacha. Uongo. Unisikilize vizuri. Hivi tunasikia mtu ameenda mwisho anasema mimi ni Enoch. Sikilizia. Inaanzanga hivyo, mtu anapotea anaanza kufundisha vitu vya kishetani, hajui kwamba amepotoka. Sikiliza. Unaelewa kweli? Mara mtu ameenda, mara ameenda, mimi ni Musa. We. Alishamaliza ile akaenda. Na hawezi kuvuka akaja kutuambia wakati kuna watu huko wamepakwa mafuta kama yeye.
Amina.
Na hata kumzidi wapo. Kizazi hiki kuna watu wanatembea na Mungu kuliko Musa. Usikilize, Musa alikuwa na wingu. Wao hawana wingu, ni nguvu za Mungu zenyewe. Sio wingu la kuona hivi. Utukufu. Laiti ungeelewa nafundisha nini. Sikiliza. Akamwambia hakuna mtu anaweza kuja huku. Kuna wahubiri upande huo huo kwa ndugu zako huko. Wawasikilize tu hao watapona. Umeelewa maana ya kuwa na watumishi wa Mungu kwenye maisha ya kiroho?
Amina.
Wanaweza sikia. Hata kama kuna wakati maisha yamevurugika kabisa na Mungu hakuambii cha kufanya, kama yeye anakutuma tu kwa watu. Nenda kwa mtumishi wangu Usagara, anaanza kuangalia manyasi, ni afisa elimu kabisa. Yeye anavuka vuka manyasi kila Jumapili. Natafuta kanisa lingine. Na Mungu amekwambia nenda Usagara pale kwenye mabomba ya maji, ingia kanisani. Na unakuja hapa siku ya kwanza tu unasikia amani. Haujui kwamba Mungu anaongea hivyo, unataka maono ya usiku. Ukishapata amani anakuambia kaa hapa, ni nyumbani kwangu, mimi ni amani, tena mfalme wa amani.
Amina.
Watu hawajui vitu vingine sio vya kuota usiku. Ndio maana mimi wanapinga watu wenye mandoto nyingi na maono. Naambia acha mambo ya kijinga wewe, kuota nini? Ulipokuja hapo ulisikia mafarakano? Nilisikia amani. Kaa hapo sasa. Unataka nini? Unataka ili uote nini? Usiku huu unatembea unakuja Usagara kwenye madhabahu hivi ndio useme Mungu amesema. Nafikiri kuna kitu mnaelewa. Sawa? Alafu matatizo haya yote anaweka majawabu ndani ya mtu fulani. Akuambie tu, ukiamini, ukitendea kazi, ukiamini. Na wakati mwingine Mungu akitaka ukae kwenye ufalme, Fanya taratibu, pole pole, ili uingie. Akifanya siku hiyo tu usahau kila kitu, utasahau. Mtu wa Mungu, wewe mseme tu ukweli, utasahau. Abigail, ukanunua ardhi hapa leo, kila kitu ukajenga na nyumba na kila kitu na kila kitu, unaweza ukasahau hata ibada, ukalala kwenye kochi tu umekaa. Si ukweli? Maana kimefanyika siku moja, kila kitu kimeisha. Lakini ukienda pole pole, unaongeza na bidii na unaendelea kuamini na unakaa. Ndio maana Mungu anakuja na kutibu pole.
Amina. Pole.
Umekuja na madeni chungu nzima. Hawezi kuondoa madeni siku yoyote. Hii mnasema kwamba nilikwenda nikanywa mafuta, nikapakwa mafuta kwa mamposa, sijui kwa nani, kwa mabudoza, matrekta, sijui na nini, kila kitu kikaisha siku hiyo. Subirini. Hao watu hawakai na Mungu. Huo ndio ukweli. Mungu wetu hayuko hivyo. Hawakai na Mungu watu hawa. Hawana ushirika na Mungu, hawaokoki, hawakai kwenye ufalme wa Mungu. Ni watu kuja kuchuma ulete chuma kwa Mungu, wanachuma tu wanaenda. Hao watu kuna tofauti ya kuchuma na kuwa mtu wa ufalme huu wa Mungu. Tunaelewana kweli?
Amina.
So, utakimbia, utakimbia, lakini Mungu anataka aende taratibu. Hata uponyaji wako anaweza kaupeleka hivyo. Si lengo lake na apata watu kwenye ufalme wake. Sio tu akuponye uende. Anakuvuta polepole. Hata ukitaka kumweza kuku, ukitaka kumfunga kuku, unaweka mahindi moja moja ukiingia ndani. Halafu unakimbia kama unapotea, si ndio? Kuku anaingia, unarudi, unafunga mlango, unamkamata. Kama unataka kumla utamla. Lakini pole pole, haiendi haraka. Huwezi kusema tu huyu hapa hapa, unashika hewa, ameshatoroka. Kwa hivyo na Mungu naye anajua hawa watu ukifanya haraka power wanaweza wakaondoka. Ukishamtendea muujiza leo akapona, saratani ikaisha leo tu ghafla, akakuta anatembea, atasahau unaendelea kuuza biashara zako. Inabidi nimpeleke polepole akae kwenye ibada miezi 6. Unaombewa leo, unaambiwa umepona, na Mungu anamwambia mtumishi wake amepona, mwambie amepona akae hapo. Lakini anaangalia, mbona pastor unasema nimepona, lakini unaona wewe umepona, kaa hapo. Kaa hapo. Na mimi napenda Mungu aitumie kwa watu wengi,
Amina.
ili ukae kwenye, uanze kupata maarifa ya kiroho ya ufalme, ili uingie kwenye huo ufalme, kwa sababu lengo ni kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana watu wengi wanasema hatujui eti mwisho wa dunia utakuwa lini. Biblia imesemaje? Eti na hiyo injili ya ufalme itakapohubiriwa ndio mwisho utakapokuja. Kumbe injili ya ufalme ikihubiriwa, Yesu anawahi kurudi na mwisho unafika. Aya, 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 aya. Huwezi kusema mafuriko ndio yanafanya Yesu arudi. Matetemeko ya ardhi ndio yanafanya Yesu arudi. Uongo. Sio kweli. Soma Biblia vizuri. Na hapo injili ya ufalme wa Mungu itakapohubiriwa, mwisho utakuja. Mwisho unakuja kupitia injili ya ufalme kuhubiriwa. Watu wakishahubiriwa injili ya ufalme wakaingia, hakuna mtu kwa shetani. Yesu anachukua kanisa lake. Ndio maana yake. Hamjaelewa nimesema nini? Watu wakishashawishika wakahama ufalme wa shetani, wakaingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amina.
Kuna haja ya Yesu kusubiri?
Hapana.
Kama wameingia kwenye ufalme wake, achukue watu waende nyumbani. Kwa hivyo unaelewa kwamba naenda kumaliza. Haleluya.
Amen.
Leo mambo ni mazuri sana haya.
Amina.
Sasa naenda kumaliza kwamba ufalme wa Mungu uko vile. Na ndio maana Mungu anaweza anaagiza tu watu, anakuambia nenda kule. Unakuja leo. Eti fikiria, unakuja leo na amekwambia nenda kwa mtumishi wangu, sawa? Alafu leo usipate jibu. Unasikiaje? Inabidi urudi tena nyumbani uje kesho, si ndio? Ukija tena hivyo hivyo mpaka mwisho wake anatoa majawabu pole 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 pole, alafu mwisho wako unasikia mimi nitakuwa hapa na familia yangu yote. Unajua hilo ndio jambo la msingi kwa Mungu. Jambo la msingi kwa Mungu sio kukuponya virusi na kukuponya si magonjwa na kukupa amani kwenye ndoa. Achana na hayo mambo. Lengo lake ni ahakikisha wewe na huyu na huyo mwingine mko kwenye ufalme. Nafikiri leo nimehubiri injili umeelewa kitu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo la Mungu sio tu kusaidia vitu vyako viende. Lengo lake ni ukae humu, uingie, usajiliwe, uwe mtu wa ufalme wa Mungu. Akishamaliza anasema, na ndio maana tunahitaji watu wa kiroho, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana atakuulizana na kufundisha kiroho. Ni mtu gani ambaye moyo wako na Mungu amekuwekeza kwamba ndio atakufundisha kiroho? Huyo mtu amewekeza vitu kwake kwa ajili yako. Ndio maana yake. Hakuna Kiswahili kingine kigumu Hauwezi kuanza kuzunguka, sio nitaenda tu Buhongwa, nitaenda sio wapi. Wewe nenda uendako. Lakini uelewe kitu ambacho Mungu amewekeza kwa ajili ya huyu mtoto na kiko mahali fulani, huwezi kupeleka eneo lingine akakipata.
Amina.
Hata kama ungempeleka ibada zote mjini, ni kitu hakiwezekani. Mungu ana akili kuliko wanadamu. Mahali hekima yetu inaishia ndio upumbavu wake unaanzia. Fikiria, hekima yake inaishia hapo ndio upumbavu wake unaanza. Na hekima yake sasa iko wapi? Juu sana. Anaweza kuseti tu vitu akaweka tu hivyo. Na ndio maana dunia nzima ina makanisa, ina watumishi, na sio kila watu wanaelekea kwa mtu fulani. Kuna watu wamewekeza, nyinyi nendeni, nyinyi nendeni, nyinyi nendeni kwa mchungaji fulani. Na wote ni watumishi wake. Nyinyi nendeni kwa mahali fulani, nyinyi nendeni kwa nabii fulani. Sasa antokeni kwa huyu nabii anawadanganya, nendeni kwa nabii fulani. Hii inafanyika mpaka leo na itafanyika mpaka Yesu arudi. Ataendelea kuwanyofoa watu mahali ambapo sipo, awapeleke mahali palipo, kwa sababu lazima waingie kwenye ufalme kabla mwisho.
Amina. Amina.
Kabla ya mwisho kufika, lazima waingie kwenye ufalme. Na hawezi kuingia wakiwa kwenye mafundisho ya uongo. Lazima watoe. Oh. Ndio maana kuna watu, kuna watumishi, kuna mahali ukienda ukasikia moyo wako umepata amani na furaha na kila kitu, usiondoke.
Amina.
Hata kama kesho utasikia vurugu la moyo, kuna shetani anaweza kupata vurugu, vurugu. Sio penyewe. Fuatilia mwanzo, ulisikia nini? Kaa hivyo hivyo, usijaribu kukimbia. Kwa sababu watu wengi husikia mambo ya baadaye. Kama mimi nimeitwa na Mungu. Ukianza kuniambia leo sijaitwa na Mungu au nikasikia sauti za watu, wewe sio mtumishi wa Mungu, haiwezi kuniletea shida. Nakumbuka mwanzo nilivyoitwa. Na ninashikilia amani ya kuitwa kwangu mwanzo.
Amen.
Mimi mambo ya leo huwezi kuniambia kwamba oh mara nini sijui. Naamini ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana aliyeteuliwa, aliyeitwa, aliyepakwa mafuta. Mbinguni kuna jina langu na nafasi yangu iko huko na kiti changu hicho hapo nimekio.
Amen. Amen.
Yaani hainisumbui kwa lolote.
Amen. Amen.
Kwa sababu mwanzoni alinihakikishia.
Amen. Amen.
Ninaenda kuangalia mahali mimi nitakuwa hapa na nyinyi mtakuwa hapa. Kwa hivyo na mimi najua nitakuwa hapo alipo Yesu. Mambo ya njiani huwezi kunidanganya. Hebu naelekea kumaliza. Haya mambo ya njiani, oh ikawa ikaenda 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 sijui nini ikachemka. Hayo malizeni mkae pembeni huko. Lakini mimi na Mungu wangu tunaendelea, maana ninaelekea Yerusalemu mpya.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize vizuri. Mara kumetokea kavurugu hapo kanisani, ndio maana nimeenda. Kumetokea tumgongano sio. Siku hizi amani haipo. Siku hizi. Siku gani? Acheni mambo ya ajabu. Kaa! Mwambie Mungu ulinipa amani ya kwanza, rudisha hiyo amani.
Amen.
Wewe uliyenipa amani ya kwenda pale Usagara, nipe amani.
Amen. Amen.
Wewe uliyenipa amani ya kwenda kanisa gani sisi wapi, nipe amani.
Amen.
Kweli ni watumishi wako hao, ulinipa amani. Nini kinachoondoa? Kiondoe hicho basi mimi niendelee na safari yangu. Watu wengi wanakuwa ni wepesi wa kupaparika. Nende niende nende. Sasa mwisho wake hazina ambazo ungepewa wewe hawezi kupewa mtu mwingine samani. Kama hapewi mtu mwingine, maana yake zinarudishwa. Kwa nini si?
Amen.
Lakini kumbuka amesema kwamba kinara chako cha taa nitakiondoa. Akiondoa kinara, ina maana anamuinua mwingine. Alafu anamwambia ninampa huyu, nampa, anaanza. Sasa mwisho wake unakuta wewe utatangatanga kuzunguka na kuzunguka, hautapata faida. Kwa sababu gani? Kuna watu Mungu aliandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikupe mfano mbaya, sawa? Kuna wadada walikataa kuolewa na watu fulani kwa sababu hawana pesa. Sawa? Wakaenda kutafuta wakaka wenye nini? Wenye nini?
Wenye pesa.
Wenye pesa, si ndio? Leo wanalia. Wanafanya nini?
Wanalia.
Leo wanalia, wanasema laiti ningeolewa na ile mtu ambaye alikuja hana pesa, maana nasikia alioa mwanamke na wanandoa nzuri. Shida ilikuwa ni ndogo tu. Hakuwa na makini kuangalia na kusikia. Hapa ndio panafaa. Akasema kwenye pesa nyingi ndio maisha yalipo. Akakuta kumbe pesa zina masharti. Unajua pesa zina masharti. Wewe angalia pesa yoyote ile, hata ukimpa mtu pesa, mara nyingi unamuuliza anafanyia nini? Maana yake masharti. Hata kwenye ndoa. Huwezi kumpa mtu pesa alafu usijue alifanyia nini. Ukuta kiatu hapa hiki na hiki umenunua kwa pesa ipi? Yaani ni lazima. Hiyo ni kawaida masharti. Hata pesa yoyote ina masharti yake. Pengine wewe umejichumia mwenyewe.
Hiyo ndio haina masharti. Umejichumia mwenyewe, umeenda kufanya kazi mwenyewe na hata unapofanya kazi kule nako kuna masharti. Kazi mpaka saa 12 ndio.